Asante. Kwa majina naitwa Sister Maria LUCIA KULWA, ni sista wa shirika la Mabinti wa Maria. Safari yangu ya wito nilianzia katekesi 2010 katika jimbo la Manyara. Baada ya hapo nikaja Tabora Kipalapala, nikakaa kwa muda wa mwaka mmoja. Baadaye nikaelekea parokia Itaga, nikakaa kwa miaka miwili kwa ajili ya maandalizi ya maisha yangu ya wito. Nikafunga nadhiri zangu za kwanza mwaka 2015 tarehe 16 Julai, ndipo nilipoweza kujitoa kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo nikaendelea kumtumikia Mungu maisha yangu kwa miaka hiyo. Baada ya kukaa kwa muda wa miaka 8, hatimaye nikaweza kutuma maombi yangu kwa ajili ya kujitoa kabisa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatimaye nikaweza kujitoa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na baraka alizonikirimia. Kwa kweli ni kwa neema zake tu kuwa mimi hivi nilivyo. Basi napenda kuwashukuru nyote wazazi wangu, walezi wangu ambao walikuwa nami wakunitia moyo na kuniongoza katika safari yangu hii ya wito. Nawasema asanteni sana kwa michango yao mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Hasa kwa namna ya pekee wazazi wangu wameweza kutoa mchango mkubwa sana kwa ajili ya kunilea, kunitunza na kunipatia mahitaji mengine ya kiroho na ya kimwili. Basi naendelea kuwaombea afya njema ya kiroho na ya kimwili, waendelee kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo na kumtumikia katika maisha yao. Nami pia napenda kuwashukuru viongozi wa kanisa, hasa kwa namna ya pekee paroko wa parokia hii ya Sikonge Father Edwin Makusanya. Mungu Mwenyezi amkirimie neema zake na baraka kwa neema alizomjalia, hasa kuwa chachu katika parokia yetu kupata mito mingi mitiririko inayoendelea. Hivyo nasema asante. Mwenyezi Mungu awabariki nyote katika maisha yao, na pia nawashukuru waumini wote kwa kuja kujumuika nami katika misa hii ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka alizonikirimia. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.